Mungu awabariki wapendwa, na wasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na nashukuru ya kwamba Bwana ametupa nafasi ingine tukaweze kushiriki katika neno la Bwana. Hebuni tuombe kwa ajili ya usomaji na usikifu wa neno la Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, usingekuwa pamoja nasi, hatungelikuwa hai, hatungelikuwa Bwana wetu wa mbinguni tunaishi siku ya leo. Lakini kwa ajili ya neema yako Bwana, na kwa ajili umetulinda, na kwa ajili ya kutupa afya na pumzi ya uhai, ndiposa Bwana wetu wa mbinguni tungali tukiwa hai. Daudi kasema katika kitabu cha Zaburi, na wacha kiumbe chochote ambacho kiko hai kikaweze kumtukuza Bwana. Na kwa hivyo Bwana, tunaweza kukutukuza kwa sababu umetupa uhai na uzima wa milele, kwa sababu Bwana wetu wa mbinguni sisi ni watoto wako, na tunasema ni asanti ya kwamba Mungu wa rehema, ungali umetulinda, ungali umetuokoa, ungali Bwana wetu wa mbinguni umetutenganisha na uofu na udhalimu wa shetani ulioko katika dunia ya siku ya leo. Na tunakushukuru kwa sababu ya kujua ya kwamba muda ambao tuko hapa umeosalia ni kwa ajili ya tujitayarishe kwa ajili ya kwenda nyumbani katika unyakuzi. Na kwa hivyo Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twakuomba utuondolee jambo lolote ambalo liko maishani mwetu ambalo ni kinyume na kujitayarisha kwenda nyumbani, kwa sababu huu ndio wakati wa mwisho wa bibi harusi, wa wakati wa mwisho wa saa ya 11 kwenda nyumbani. Na kwa hivyo Bwana wetu wa mbinguni, muda wetu ni mfupi, na kwa hivyo tunaomba ukaweze kusaidia kila ndugu, kila dada katika vitongoji vyote vya dunia, bibi harusi wako kujitayarisha kwa ajili ya unyakuzi. Asante kwa kuhifadhi wapendwa hawa wa ushirika huu wetu. Tunakushukuru ya kwamba umelinda kila mmoja wao, na mpaka sasa Bwana hakuna hata mmoja ambaye amesema kitu ambacho kimemkujia ambacho ni cha kumdhuru. Lakini tunasema ni asanti kwa sababu hii inatokana na mkono wako wa ulindaji ambao umeweka juu yao. Bwana wetu wa mbinguni, tusamehe dhambi zetu na makosa, na ukubali kuwa na ushirika pamoja nasi, na ukubali Bwana kubariki usomaji na usikifu wa neno lako, na uwe na ushirika nasi, ukachukue jukumu hili la kuwanenea watoto wako, bibi harusi wako Bwana. Hata mimi nitakuwa kama nakaa chini kama wao na kusikiza, kwa sababu najua mimi ni chombo tu ambacho na cha kutumiwa kwa wewe ukinenea kondoo zako, hata mimi nikiwa mmoja wa kondoo pamoja na ndugu zangu na dada zangu. Kwa hivyo najiweka wakfu na kuweka Bwana ibada hii wakfu kwa ajili ya neno ya utukufu wako. Na Bwana wetu wa mbinguni, hata mitambo na kila kitu, twakuomba utupe tu hali nzuri tu ya kulihubiri neno lako, na mwisho wa ibada hii uthibitishe neno lako na ishara na maajabu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ndugu mpendwa, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Na pasipo kupoteza wakati, na waomba ya kwamba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, maandiko ambayo tuliyosoma katika siku ile ingine na ambayo bado hatujatoka katika hayo maandiko, tungali tunasoma katika hayo maandiko. Maandiko katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 7 mstari 37 hadi mle mstari wa 49. Maandiko inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapasa sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, na aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo uhai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho Mtakatifu, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajatukuzwa. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Katika juma lililopita na limaliza kuongea sehemu ya pili Ya ujumbe wetu Roho Mtakatifu ni nini, ambayo tulikuwa tunaongea kuhusu kuamini kupokea Roho Mtakatifu. Na siku ya leo nataka kuingilia sehemu ya tatu. Kumbuka sehemu ya kwanza ilikuwa ni kumjua Roho Mtakatifu ni nini, na sehemu ya pili ilikuwa ni kuamini kumpokea Roho Mtakatifu ni nini, na sehemu ya tatu ni kujua matokeo na matendo ambayo Roho Mtakatifu anayoleta katika maisha yetu, ili tukaweze kujua kama ama ni lini tunavyompokea. Kwa sababu kama haujui Roho Mtakatifu matendo anayoleta wakati anapokuja katika maishani, pengine hutaweza kujua kama umempokea au la. Na kama basi haujui, pengine huwezi kutamani kumpata kwa sababu haujui matokeo na matendo ambaye atakapoleta atakapokuja ndani yako. Hivyo ndivyo nabii anavyosema, na sitaki usahau kwa sababu mahubiri yetu ni kama safari ambayo tumekuwa tukitembea pamoja katika neno la Bwana. Tulianza na the first point which I told you in my last sermons, ya kwamba nabii alisema hivi wakati alipoanza kuongea kuhusu Roho Mtakatifu ni nini, ya kwamba in the message What is the Holy Ghost, paragraph 22, alisema, what is the Holy Spirit, what is his? And now the reason I have taken this subject in line like this, you cannot come and receive the Holy Spirit unless you know what it is. Hiyo tulimalizana nayo. Hauwezi kuja kumpokea Roho Mtakatifu kama haujui Roho Mtakatifu ni nini, ambayo ni sehemu ya kwanza tuliyomalizana nayo. Sehemu ya pili ambayo tumekuwa tukiendelea nayo ni hii ambayo nabii alisema ya kwamba and you cannot receive if you know what it is unless you believe it is given to you and it is for you, ya kwamba hauwezi kumpokea kama unamjua yeye ni nani mpaka ukaweze kuamini ya kwamba alipeanwa kwako na kwa ajili yako. Hiyo ndio tulimaliza nayo siku ya Jumapili iliyopita. Sasa nataka kuingililia sehemu ya tatu ambayo inasema and you cannot know whether you have got it or not unless you know what result it brings. So if you know what it is and to who it is and what action it brings when it comes, then you'll know that you have got when you got it. See, that just would settle it. Na nabii anasema ya kwamba kitu cha tatu, baada ya kumjua Roho Mtakatifu ni nani na baada ya kuamini kumpokea yeye na alipeana kwa ajili yako, basi kitu kingine unafaa kujua wakati unapomtafuta Roho Mtakatifu ni kujua matokeo na matendo ambaye Roho Mtakatifu analeta wakati anapokuja kwako kwa njia ya ubatizo, ili ukaweze kujua ni lini ulimpokea ama ukaweze kujua kama umempokea au la. Na kwa hivyo hiyo ndiyo jambo ambalo nimeanzana nalo siku ya leo, na itakuwa tu ni safari ambayo tutaendelea kuona vile Mungu atakavyotuongoza, na naamini sana kuhubiri vile ninavyoona nikiongozwa, na kwa neema ya Mungu tutaweza kutembea na nyinyi polepole kama vile Mungu atakavyotuongoza. Kwa hivyo lazima tukaweze kujua matokeo na matendo ambayo Roho Mtakatifu analeta wakati anapokuja. Na nikukumbushe kidogo, katika wakati ambao tulikuwa tunaongea Roho Mtakatifu ni nini, tuliona ya kwamba maandiko na ujumbe zikisema kitu kimoja, ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, uzima wa milele. Kumbuka tulisoma katika kitabu cha Yohana 4 na mstari wa 24, ambayo maandiko ilisema that the Holy Ghost is God, the Spirit of God is God himself. Na kwa hivyo tunapoongea ya kwamba Roho Mtakatifu, matokeo anayoleta na matendo anayoleta wakati anapokuja katika maisha ya mwanadamu, basi ni kusema kwa njia nyingine tukaweze kujua matendo na matokeo ambayo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe analeta wakati anapokuja ndani yako. Tafakari hiyo.
Tunaongea kuhusu matendo na matokeo ambayo Mungu ataleta akiwa ndani yako. Kwa sababu ukisema ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, kwa maneno mengine unasema Mungu amenijaa ama Mungu anakaa ndani yangu. Na kwa hivyo kama kwa kweli Mungu anakaa ndani yako, hatuwezi kuona wewe na Mungu, bali tutaona Mungu ndani ya maisha yako na mambo utakayotenda na matokeo utakayotokea katika maishani mwako haitakuwa ni wewe, bali itakuwa ni Mungu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Kwa hivyo, na tunajua ya kwamba atakayetupa huyu Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe. Na basi tunasoma ya kwamba, tulisoma maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo wakati wote alikuwa hajatukuzwa, Roho Mtakatifu alikuwa hajaangukia mtu hata mmoja. Ambayo ni kweli. Na tunajua ya kwamba hiyo ilitimia wakati Yesu Kristo alikuwa amekufa na amefufuka na ametukuzwa. Wakati huo ndio Roho Mtakatifu angekuja na kumwagika juu ya watu, kwa sababu jambo la kulipa gharama ya Roho Mtakatifu akaweze kushuka kwa mwanadamu ililipwa pale msalabani Calvary. Tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu hakuwa amemwagikia mtu na hawezi kumwagikia mtu hata siku ya leo mpaka akaweze kuwa amekombolewa. Na tunajua ya kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani Kalvari, alikuwa analipa gharama ya ukombozi. Roho Mtakatifu hangeangukia watu kwa sababu alikuwa hajatukuzwa. Na Yesu alitukuzwa wakati alipokufa msalabani, akafa, akafufuka. Wakati huo ndiyo Roho Mtakatifu sasa watu wamepata kibali cha kumngojea ama kumwagikiwa na huyo Roho Mtakatifu. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wakati mwanadamu alipoanguka shambani mwa Edeni, alipoteza Roho wa Mungu aliyekuwa anayekaa ndani yake. Hiyo ni mambo ambayo tutaona katika mafuato ya ujumbe utakayokuja baada ya hii siku ya leo. Na nataka tu kuweka msingi wa mambo mengi ambayo tutakuja kuongea baadaye. Lakini tunajua ya kwamba mwanadamu alipoanguka shambani mwa Edeni, alipoteza kila kitu. Alipoteza uungu, alipoteza neno, alipoteza ushirika, alipoteza mamlaka ya neno na nguvu za neno. Alipoteza dunia ambayo ilikuwa ni utawala wake. Hiyo ni kusema, nasema tu, lakini tutakuja kuona nabii anasema hivyo. Na kwa hivyo alipoteza hata uzima wa milele. Alipoteza wana ambao alikuwa amepewa na Mungu. Na kwa hivyo alipoteza hata Roho wa Mungu ambaye Mungu alikuwa amempea akaweze kumuongoza hapa duniani. Kwa sababu nakumbuka nabii anasema ya kwamba Roho Mtakatifu alipeanwa kwa ajili ya kuongoza mwanadamu hapa duniani. Na wakati mwanadamu alipewa Roho Mtakatifu akaweze kumuongoza, kabla ya kuanguka kwa mwanadamu, mwanadamu alikuwa ameendelea vizuri mpaka siku ile alimuasi Bwana na akaanguka. Na tunajua ya kwamba chochote alipoteza kilimrudia Mungu. Uungu ulirudia Mungu. Roho aliyekuwa anakaa ndani yake ulikuwa ni Roho wa Mungu, ukamrudia Mungu. Na kwa hivyo ili Roho Mtakatifu akaweze kuja tena kwa mwanadamu na kukaa ndani yake, ambaye kumbuka ni Mungu mwenyewe. Oh, basi Mungu hangekuja na kukaa kwa mwanadamu ambaye anayeishi katika dhambi na anayekuwa chini ya roho, anayekuwa chini ya uongozi wa roho wa shetani. Kwa sababu kumbuka, aliyemkosesha mwanadamu ni shetani, ndiye Aliyemdanganya. Ukisoma jumbe zingine, nabii anasema alikuwa shetani kamwangusha Adamu na Eva kutoka kwa neno la Bwana, akawaondoa nje ya neno la Bwana. Na wakati Adamu alipoondolewa na shetani kwa njia ya kuanguka akaondolewa katika neno la Bwana, tunajua ya kwamba shetani aliingia ndani yake na mwanadamu akawa mateka wa shetani, na mwanadamu akawa kiongozi wake si Mungu tena, bali ni shetani mwenyewe. Na kwa hivyo Mungu amekuwa wakati wowote kutoka mwanadamu alipoanguka akijaribu kutaka kurudi ndani yake, akaishi ndani yake na akaendelee na kazi yake ambayo alinuia kuendelea akiwa ndani ya mwanadamu. Na kwa hivyo tunaona kwa sababu Roho Mtakatifu tulipoona ya kwamba hapo mbeleni ni muhuri wa ukombozi. Remember when we were talking about what is the Holy Ghost, the prophet said that the Holy Ghost is a seal of redemption. When you are redeemed by God, when you are restored back, then God give you a seal or a sign or a mark that he has redeemed you. And that is the baptism of the Holy Ghost. So the baptism of the Holy Ghost, ama kurudi kwa Mungu na kuingia ndani ya mwanadamu, ni kumuonyesha mwanadamu ya kwamba tayari amekombolewa. Lakini maandiko inasema Roho Mtakatifu hangekujia yeyote kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajalipa gharama ya ukombozi. Na kwa hivyo wakati Yesu Kristo alilipa gharama ya ukombozi, basi Roho Mtakatifu angeweza kuangukia watu na watiwe muhuri ya kwamba wamekombolewa. What is the Holy Ghost? Paragraph 46. The prophet said, now Ephesians 4:30 reads like this, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed until the day of your redemption. I am going to have to get a little bit hard on this now. And now, you legalist brethren, you hold quiet for a little bit. Did you notice as long as that seal lasts? Did you notice how long that seal lasts? And not until the next revival, until the next time something goes wrong, until the day of your redemption. That is how long you are sealed, until the day of your redemption. When you are redeemed to be with God, that is how long the Holy Spirit seals you. Not from a revival to another, but from eternity to eternity, you are sealed by the Holy Spirit, and that the Holy Spirit is a seal of God. You have found grace in His sight, and God loves you and believes in you, and He put a seal upon you. Oh, what is a seal? A seal designates or mean a finished work. Amen. God has saved you, sanctified you, cleaned you up, found favor with you, and sealed you. He is finished. You are a product until the day of redemption. A seal is a finished thing. So unaona, Roho Mtakatifu ni muhuri wa ukombozi. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu hangeweza kupeanwa hapo mbeleni kama gharama ya ukombozi haijalipwa pale msalabani. Na wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, tunaona ya kwamba alilipa gharama ya ukombozi wa mwanadamu alianguka tangu Adamu mpaka siku hiyo na wale ambao wangekuja baadaye. Kwa sababu ukumbuke ya kwamba kulipa gharama ya ukombozi ni kitu moja, na kuwaendea wale ambao walikuwa wamekombolewa ni kitu kingine. Hizo ni vitu mbili tofauti, my brother. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati Mungu tunapoongea wakati Mungu alipokufa pale msalabani Calvary, na akawa sasa amelipa gharama ya ukombozi wa mwanadamu, basi yeye sasa mwanadamu yuko katika hali ambayo ni ya kumpokea Roho Mtakatifu ambayo ni Mungu mwenyewe. Kumbuka gharama hiyo Ililipiwa mara moja na ya mwisho. Kwa hivyo wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani Calvary, wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani Calvary na akalipa gharama ya ukombozi, alikuwa tayari amelipia watu wale ambao walikuwa wamelala kaburini kuanzia Adam mpaka siku hiyo alipokufa, na wale wengine wote atakaowaita mpaka wa mwisho wa kukombolewa aingie. Na mimi na wewe tunajua ya kwamba wa mwisho kukombolewa ni wale Wayahudi 144,000. Kwa hao ndio watu wa mwisho kuitwa katika ukombozi ambao Mungu aliulipia pale msalabani Calvary. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati wowote mwanadamu alikuwa ameanguka, alikuwa na roho wa shetani, na roho huyo wa shetani Mungu hangeingia ndani ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alipoanguka alifanyika mwenye dhambi na akaingiliwa na roho wa shetani, na Mungu hawezi, maandiko inasema Mungu hakai pamoja na shetani. Mungu hawezi kukaa pamoja na nyoka ambaye ni mfano wa roho wa shetani. Maandiko inasema hivyo. Kwa hivyo, and I can give you a quote for that. Wakati mwanadamu alipoanguka shambani mwa Edeni, we know first he was created in the image of God. And when he fallen away from the word of God, tunajua ya kwamba he lost that divine nature of God that made him to be in the image of God. And ikiwa ya kwamba that divine nature went back to God, that Holy Ghost went back to God, na iwe ya kwamba mwanadamu ameondokewa na asili ya Mungu iliyomweka kuwa katika mfano wa Mungu, basi ni lazima mwanadamu angechukua asili ya mfano wa mwenye dhambi, na roho ambaye anaweza kuongoza hiyo asili si Mungu mwenyewe, ni shetani mwenyewe. Kwa hivyo mwanadamu alipoanguka kaingililiwa na roho wa shetani, na roho wa shetani akawa ndiye anamuongoza maishani mwake. Na tunajua ya kwamba nabii anasema hivi katika ujumbe ambao unaitwa The Unity of One God in One Church, which was preached, The Unity of One God in One Church, paragraph 71. You see, that little compartment in man's heart, God made that in there for himself. That is his control room. He sat there and control you, and that is place. That is where he sent his messages from. That's control room. Ate unaona ndani ya moyo wa mwanadamu kuna sehemu ndogo ambayo ni sehemu Mungu alijibakishia mwenyewe katika moyo wa mwanadamu. Na nabii anasema hapo ndipo Mungu anamuongezea. Wakati ambapo tunasoma hizi jumbe, lazima tukasikize makini sana ni kitu gani ambacho nabii anasema. Kwa sababu kumbuka, nabii ndiye mtafsiri wa maandiko na ndiye mtafsiri wa ujumbe huu. Na pasipo nabii hatuwezi hata kuelewa maandiko, because a prophet is divine interpreter of the scriptures. And so the prophet here is saying that there is a little compartment in a man's heart. That man which was created by God in the Garden of Eden, Adam, had a little compartment in his heart where the Spirit of God, or where God himself dwelt in the heart of a man when he was leading and guiding the man. So the prophet said that there is a little compartment in a man's heart. God made that in there for himself. And that is his control room. He sat there and to control you, and that is his place. Na tunajua hapo ndipo Mungu alikuwa anakaa katika moyo wa Adamu kabla ya kuanguka. Na wakati Adamu alipoanguka, Basi Mungu hangeendelea kukaa katika maskani ambayo tayari imepotoshwa na imechafuliwa na shetani. Lazima Mungu angetoka ndani ya mwanadamu na kurudi mbinguni ili atafute sasa kuja kumrekebisha mwanadamu, akaweze kuingia ndani tena ya mwanadamu na kuendelesha ule mpango alikuwa nayo katika mawazoni mwake kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. So nabii anasema hapo kachumba kadogo ambayo kako ndani ya mwanadamu, that is where he said his message from, and that is his control room. Ati hapo ndipo Mungu akiingia ndani ya mwanadamu anatumanga jumbe zake akiwa anakaa ama anadumu katika makao hayo madogo katika moyo wa mwanadamu. Nabii anasema hivi, and how can he work with you when you have the nature of the spirit of the devil is in there? I want you to listen to this. How can he work with you when the nature and of the spirit of the devil is in there? And every man born on earth is born in sin, shaped in iniquity, come to the world speaking lies, and that is right. So in that kind of Adamic nature, how can a man achieve anything by only by his intellectual, only through his intellectual? You see, kwa hivyo nabii anasema ya kwamba wakati mwanadamu alipoanguka, he lost the nature of God that was in him. Remember, man was created in the image of God. What does that mean? And what does that tell you? That God had a nature like that of his maker, his creator, God himself. For a man to be in the image of God means the man must come back to have the same nature that Adam had before the fall. And we know after the fall that Adam lost that nature that was God himself in a man, and that nature went back to God. That nature which was God himself, which was the word of God. We know that is the word that Adam lost in the Garden of Eden. And the word that Adam lost in the Garden of Eden, which made him an amateur God, went back to God himself. We know that. We will see that in our coming sermons. And so the prophet say here that when a man fallen away from God, he actually lost the spirit of God, and now he is controlled by the spirit of the devil. That is what the prophet is saying. Na kwa hivyo mwanadamu alipoanguka na akaanza kuongozwa na roho wa shetani, kwa sababu roho wa shetani ndiye aliingilia mwanadamu alipoanguka, na mwanadamu akaanza kuzaana akiwa hayuko katika ule mfano wa Mungu. He lost that image and he started reproducing himself here on earth in a fallen condition. And that is why we are all born in sin, except in iniquity, and we come in this world speaking lies. So we all are born with the spirit of the devil in ourselves. I don't know how you are going to believe that, but I want to tell you that's what the prophet is saying, that a man, when he fallen away from God, he received a spirit of the devil. And God, there is no way God can live together or dwell together with that same spirit. And remember, God, a man was a dwelling place of God before the fall of a man. And so for God to bring back himself, which is the Holy Ghost, which is the baptism of the Holy Ghost, ili Mungu akamrejelee mwanadamu na kuingia ndani ya moyo wake na katika mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. The only way God can come back to man, remember, is only through the form of the baptism of the Holy Ghost. That is the only way we can receive God himself in our soul, is through the baptism of the Holy Ghost, because God himself is the Spirit. And when we receive his Spirit, then we receive God in form of the baptism of the Holy Ghost. Mungu hawezi kukaa pamoja na yule roho wa shetani ambaye yuko katika mwanadamu. Kwa hivyo kazi ile ambayo Mungu alikuwa anafanya ni kuja hapa duniani kulipa gharama ya kumuondoa shetani katika moyo na maisha ya mwanadamu. Na wakati Alipokufa msalabani, ni jambo moja lilifanyika, ni kulipa, alilipa gharama ya kumuondoa shetani. Sasa aondoke kuwa mtekaji wa wanadamu. Na hata tunaona ni vile hatuna wakati wa kutosha wa kusoma mambo yote, ya kwamba alipokufa msalabani, kabla hajafufuka, maandiko inasema alienda kwa nafsi zilizokuwa kifungoni, akaenda wakati ambapo wale nafsi wako wametubu wakati wa Noa, akawenda kuwafungulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wamelipiwa gharama ya ukombozi. So God and the Bible say that Jesus went to the souls that were in prison and he preached the gospel to them. He told the devil, and now come to claim my redeemed. I have paid the price of redemption for these people. You cannot hold them anymore. They are now the redeemed of myself. Na nimelipa gharama msalabani kwa damu yangu na uhai wangu, nimetoa mwili wangu ukawa kafara. Na tunajua siku ya tatu, maandiko katika kitabu cha Mathayo 27 inasema akatoka nao katika makaburi, akatoka nao akapaa nao mbinguni, kwa sababu walikuwa tayari wamelipiwa gharama ya ukombozi. Lakini ukumbuke ya kwamba sasa kuna watu wengine ambao wako hai, akina Petro, na bado wangali ni mateka wa shetani. Petro angali ana upanga, na Petro ni muuaji na hiyo upanga, na hawezi kutoa hiyo mpanga mpaka Mungu mwenyewe aje akae ndani yake. Na kwa hivyo tunaona wakati ambapo Roho Mtakatifu alipoachiliwa, aliachiliwa kuja kuondoa roho wa shetani ambaye alikuwa amemvamia mwanadamu tangu kuanguka kwake na kumfanya mateka wake, kumfanya mateka wa dhambi, mateka wa kutoamini, mateka wa kuasi, mateka wa shaka, mateka wa uovu. Sasa Roho Mtakatifu anakuja kwa sababu gharama ya ukombozi imelipwa, anakuja kumweka mwanadamu huru kwa kuingia ndani yake na kuondoa roho wa shetani nje na kumrudisha kwa shetani, ili Mungu akaweze kuendelea kukaa ndani ya mwanadamu na kumuongoza na kuendeleza kazi zake ambazo alinuia kufanya katika mwanadamu. Kumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu siku ya sita alistarehe pamoja naye siku ya Sabato ambayo ni siku ya saba. Na tunajua ya kwamba baadaye mwanadamu alipewa ruhusa ya kuendeleza kazi ya Bwana, ama Mungu angefanya kazi yake akiwa makaoni mwake ndani ya mwanadamu. Na kwa hivyo mwanadamu alikuwa na uwezo wa kuwapea wanyama majina. That was still God that was doing this when he was still dwelling in Adam. Remember that. And so God has been fighting all this in the Old Testament. Mungu amekuwa akijitayarisha kuja kupigana vita ya kufa na kupona, kurejesha makao yake ambayo ni mwanadamu, ili akakae ndani ya mwanadamu. And so the prophet continued to say here that how can he work with you when you have the nature of the spirit of the devil is in there? When the nature of the spirit of the devil is in there. And every man that is born on earth is born in sin, shaped in iniquity, and he come to the world speaking lie. That's right. So in that kind of Adamic nature, how can man achieve anything? Only by through his intellectual. But when he comes to be a new creature, and the old man has passed out, and a new man, Christ, take his throne in the human heart, then life look different, and then he starts on a new road from his own selfish motives till the big idea to make himself something big. He starts right toward Calvary to recognize God. Unaona, nabii anasema ya kwamba Mungu hangeweza kufanya kazi katika moyo wa mwanadamu kwa sababu mwanadamu alikuwa na roho ule muovu wa shetani. Lakini nabii anasema hapa, lakini wakati umefanyika kiumbe kipya na ule utu wa kale unatoka na unaenda, na mtu mwingine ambaye ni Kristo Anachukua mamlaka katika moyo wa mwanadamu, maisha ya mwanadamu, hapo ndipo inapobadilikia. Sasa tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayefanya sisi tuwe viumbe vipya katika Kristo, kwa sababu nalikuambia ya kwamba katika masomo yangu iliyopita ya kwamba kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya akija ndani ya mwanadamu, kitu cha kwanza ni kumuumba tena, ni kumuumba tena, kwa sababu ukumbuke ni Adam tu alikuwa amekuja duniani akiwa ameumbwa katika mfano wa neno ambaye ndiye sura ya Mungu. Lakini sisi watu wengine ambao tulikuja baada yake, baada ya kuanguka kwake na mkewe, tumekuja duniani tukiwa tumeumbwa katika mfano wa dhambi, na ndiyo sababu tunatakiwa kuumbwa tena. Na kuumbwa tena inamaanisha ya kwamba tulihitaji tuumbwe kwa njia ya neno la Mungu pale shambani mwa Edeni. Or in another language, Adam himself was created by the spoken word. Adam was born by the spoken word. And Adam himself, he never bypassed the word. He came in this world by the spoken word. But we ourselves, that we were born after the fall of a man, we know that we bypass to be created or to be born by the spoken word. And that is why we come in this world being sinners and having a sinful nature in our souls. That is very important that you know that. Kwa sababu nabii anasema hivi ya kwamba Mungu wakati anapokuja ndani ya mwanadamu anamfanya kiumbe kipya. Mungu anakuja ndani ya mwanadamu siku gani ama saa gani kumfanya awe kiumbe kipya? Nabii anasema when he comes to be a new creature, but when he comes to be a new creature and the old man has passed out and the new man, Christ, take the throne of the human heart and life look different. Unaona, wakati mwanadamu amempokea Mungu kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, nilikuambia that is the time God creates a man. The creation, the opportunity that you had, all the opportunity that you bypass in the Garden of Eden to be created by the spoken word, to come here like Adam by the spoken word, you bypass that and you are born through sex, and sex was a result of the fall of a man. We all know that. And we know that sex was not a perfect will of God for human reproduction. It was because of the fall that God allowed that. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba yeye Adamu mwenyewe hakuzaliwa kupitia ngono. Adamu alizaliwa na akaumbwa kwa njia ya neno. Na kwa hivyo wewe lazima uumbwe tena. That is why you must be born again. That is why you must receive the baptism of the Holy Ghost. Why? Because it is the new birth of the word. It is the birth of the word which you bypass in the Garden of Eden. It is the Holy Spirit that brings you back. It is the Holy Spirit that recreates you. I don't know that whether you are going to get that language. Wakati Yesu Kristo anakuambia lazima uzaliwe mara ya pili, hiyo ni kusema namna gani? Ni kusema lazima uzaliwe mara ya pili kwa sababu tayari wewe umezaliwa vibaya. Jinsi ulivyo, mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke kupitia ngono, tayari amezaliwa vibaya, ni mwenye dhambi, amekufa katika dhambi, akiwa angali hai, amehukumiwa, yuko kaburini na ameoza. Kuwa mtu huyo kumrejesha katika uhai inamaanisha lazima aumbwe tena, kwa sababu alifaa kuumbwa na neno. Adam hakuvaa kuleta watoto wake, tutaona hivyo baadaye. Hakuvaa kuleta watoto wake kwa njia ya mwili ama kwa njia ya ngono. Alifaa awalete watoto wake kwa njia ya neno lililonenwa, kama vile Yesu Kristo alivyoletwa hapa duniani, alivyokuja Mungu mwenyewe hapa duniani. He came here through the spoken word. And we know that Mary, the mother of Jesus, conceived a spoken word. And that is the only way, that was God provided way, the original perfect will of God, that Adam Was supposed to bring us here by the spoken word. But we know after the fall, we bypass that. And the only way we can come back to that is only through the new birth, it's only through the baptism of the Holy Ghost that we are recreated again. We are reborn. We get another opportunity to be recreated by the word, to be filled by the baptism of the Holy Ghost, so that God can come back to us. I can give you something for that. I don't know whether I'm going to see it. Let me try and see whether I am going to get it. Let me try and see whether I can get it. I got it. It is in the spoken word, original seed. Spoken word, original seed, which was preached in 1962, paragraph 27:3. The prophet said, all God's sons must be the same. Yes, sir. To be born by the word and the Spirit bring us back to the spoken word again, like in John 3, to be born of the water and the Spirit. What does it do? It brings you back again into the place of where you should have been at the beginning. That's the reason of Christ's death, to bring us right back to where? To sons of God. If would have brought forth that child, she would have finally done it. Did not God tell her, multiply and replenish the earth? But she had to walk over here and pray the heart of a hoe. Ya kwamba unaona nabii wetu samani, nabii wetu anasema ya kwamba ati watoto wa Mungu lazima wawe sawasawa, wawe wamezaliwa na neno na Roho wa Mungu ili warejeshwe kwa neno lililonenwa pale ambapo ni katika Yohana 3, kuzaliwa na maji na Roho inafanya nini? Inawarejesha. It brings you right back again to the place where you should have been in the beginning. Angalia, kuzaliwa mara ya pili na kujazwa na Roho Mtakatifu kuna kurejesha mahali ambapo ulitakiwa kuanzia pale mwanzo. Then it brings you right back again into the place where you should have in the beginning. That's the reason of Christ's death is to bring us back to where to sons of God. Ate hiyo ndio sababu ilikuwa ni kufa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Ni kufanya nini? Ni kuturejesha katika mahali ambapo tuliruka ama tulipita, mahali ambapo tulitakiwa kuja tukiwa tumeletwa duniani tukiwa binti na wana wa Mungu. Na nabii anasema ya kwamba Eva angefanya jambo hilo, Eva angewaleta mkiwa binti na wana wa Mungu, kwa sababu yeye Mungu alikuwa amemwambia akaweze kuzaa na kujaza ulimwengu, lakini akaenda akafanya ukahaba. Unaona, kama tungezaliwa na Eva pasipo njia ya ukahaba, pasipo njia ya mwili, pasipo njia ya ngono, tungekuwa tumezaliwa katika njia ya neno la Bwana, tungezaliwa na neno la Bwana, tungeumbwa kwa neno, na hatungehitaji kuzaliwa mara ya pili, na hatungehitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini tunajua yote yalitenda kazi kwa wema, kwa sababu kumbuka, Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia alikuwa na sifa zilizokuwa ndani yake. Mungu alikuwa ni mwokozi, lakini hakuna kitu kilihitaji kuokolewa. Mungu alikuwa ni mkombozi, lakini hakuna kitu ambacho kilihitaji kukombolewa. Mungu alikuwa ni baba, lakini alikuwa hana mtoto. Mungu alikuwa ni Mungu, lakini kulikuwa hakuna kitu cha kumwabudu. Mungu alikuwa ni mponyaji, lakini kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimegojeka. Sifa hizi zote na zingine nyingi zilikuwa ndani ya mawazo ya Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na kuanguka kwa mwanadamu kulikuwa kuachilie hizi sifa za Mungu katika duniani ili Mungu akaweza kujulikana na wanadamu. Tunajua hivyo ya kwamba Mungu alikuwa na yote haya ndani ya mawazo yake kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ndipo unaonanga sisi ujumbe tunaoamini tukihubiri kwa watu wa mataifa wanaonanga sisi ni kama wazimu, kwa sababu sasa tukiwaambia ya kwamba kabla ya kuanguka kwa Adamu na Eva, Mungu alikuwa anajua ya kwamba Adamu na Eva angeanguka. Ukiambia watu wa mataifa namna hiyo, ama hii watu wa dini, ama hii wahubiri wa dini, watakuwa wazimu. Wakuulize, Mungu anawezaje kuumba watoto wake alafu akijua wanaanguka, si angewaokoa? Lakini tunajua ya kwamba nabii anasema in the Christ Mystery of God Revealed that even before Adam and Eve walikuwa wameanguka, Mungu tayari alikuwa ametuchagua kibele, alikuwa amechagua bibi harusi wake kibele kabla ya Adamu na Eva kuanguka. Mungu alikuwa tayari amemchagua bibi harusi wake. Mambo haya ninasema hivi na sisomi, tutayakuja kuyaona baadaye. Na kwa hivyo kuanguka kulikuwa kuachilia sifa za Mungu zilizokuwa ndani yake zikaweze kuonekana na mwanadamu, ili Mungu akaweze kujulikana vile alivyo, vile anavyokaa, vile anavyoishi, asili yake na utu wake. Na hiyo yote ilifunuliwa katika muhuri wa saba. We know that's what the prophet said, that after the opening of the seventh seal, when the seventh seal was opened, then we are able to know who is God, how he lives, what he is, his nature and his being. And that is happened. That is has happened in the day that we are living, because we are the people who are living after the opening of the seven seals. Mungu awabariki wapendwa. So tunaona ya kwamba Adamu na Eva wangewaleta watu ambao wameumbwa kwa njia ya neno, wamezaliwa na neno, na hatungehitaji kuzaliwa tena kama tungezaliwa pale mwanzo. Sababu nabii anatuambia tukizaliwa tena na maji na Roho, tuzaliwe na neno, inaturejesha pale tulipotakiwa kuja hapa duniani tukiwa tumezaliwa na neno la Mungu. Na kwa hivyo Mungu hakuna jinsi ambavyo angeweza kukaa ndani ya mwanadamu, mwanadamu akiwa ako na roho yule muovu wa shetani akiwa ndani yake. Kwa hivyo kumkomboa mwanadamu ni kuondoa roho wa shetani ndani ya mwanadamu ili Mungu akaweza kupata nafasi ya kukaa ndani yake, ndani ya mwanadamu, kwa sababu roho wa shetani lazima aondolewe na roho wa Mungu ili Mungu akaweze kukaa ndani ya mwanadamu. To actually to redeem is to fight for redemption, is to fight back for what you want to redeem, is actually to pay the price. If it is to fight the battle, you fight until you win the battle so that you can redeem your own. And that's what Jesus did on Calvary. And now with a legal right of dying on the cross, then he has a right to come and tell the devil, come out of the man, you, the evil spirit of the devil. Now I command you, you come out of a man, because I paid the price of redemption. And now I can myself, the Holy Spirit, which is God himself, I can come in a man and dwell in him and lead him and guide him and continue with the plan that I had and the purpose that I had and continue with my will that I had before the fall of a man. So the prophet said like this. Now, that when God comes to a man, man life changes and he starts like to walk to Calvary and recognize God. Then all his objective and his motives and his achievement and all that he is, he lays in the glory of the cross where Christ paid the price of human life. Christ is our life. Kristo ndiye uhai wetu. Na kwa hivyo tunapompata Roho Mtakatifu tunafanyika viumbe vipya na Kristo anakuwa ndiye uhai wetu. Nabii anasema hivi katika ujumbe unaitwa The Faith That Was Once Delivered to the Saints, which was preached in 1953 and paragraph 51. The prophet said, until that old carnal Adamic nature is killed in a man, he is still a sinner. He might go to the church so often, and that he might put his name on the book, as long as those things are in him, he is still out in line with God. Unajua, nimeongea mambo mengi sana, lakini hapa nabii anasema ya kwamba mpaka hiyo asili ya kiakili ya kiadamu iuliwe katika moyo wa mwanadamu, mwanadamu angali yeye ni mwenye dhambi. Let me repeat that one again. Until that old carnal Adamic nature is killed in a man's, he is still a sinner. He might go to the church so often, he might put his name on the book. As long as those things are in him, he is still out of line with God. Ndio mimi siamini ya kwamba kuamini ujumbe ni kupokea Roho Mtakatifu. Ninaamini hiyo ni mambo mbili tofauti, ya kwamba kuna kumwamini Mungu mwenyewe na kuna kumpokea Roho Mungu huyo ambao umeamini kwa njia ya neno, kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ndio unaona ya kwamba watu wale ambao wamehubiriwa kuamini ujumbe huu ni kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, wamelemewa kabisa kuondokea dhambi zao. Kwa sababu nabii hapa anasema until that old carnal Adamic nature is killed in a man, he is still a sinner. Na wakati mwanadamu ama mwaminio anapoambiwa ya kwamba alipoamini ujumbe alimpokea Roho Mtakatifu, tunamuona mwanadamu huyo hawezi kuondokea kugaagaa katika dhambi, kwa sababu angali na asili ya dhambi iliyoko ndani yake. Na kuuliza, Petro alikuwa ameamini Yesu Kristo kwa miaka 3.5 na akamfuata. Hiyo haikumbadilisha. Ilibidi Petro aende katika nyumba ya juu akaweze kumpokea Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe, ili maisha yake ibadilike. Hapo ndipo alichomoa panga akaweka chini. Wakati mwingine wote ambao alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu alikuwa ni mkora na angeweza kukata watu na panga. Na ndio unaona hata saa hii ya kwamba watu ambao wamehubiriwa kinyume na ujumbe huu na wakaambiwa mambo mengi, hii ndio kumpokea Roho Mtakatifu, wangali watu hao hawawezi kuondokea dhambi, watagaagaa katika dhambi, watakuwa waongo, watakuwa washerati, watakuwa wasinifu, watakunywa pombe, watafuta sigara, watacheza kamari, watakuwa na mambo haya, wataiba, watadanganya, watakuwa wafisadi. Hakutakuwa tofauti ya watu hao na watu tulioko hapa, watu walioko hapa katika ulimwengu, makafiri wasiomjua Kristo, kwa sababu kubadilika kwa mwanadamu, kubadilika kwa maisha ya mwanadamu kunawezekana tu wakati mwanadamu amempokea Kristo katika maisha mwake, na haiwezekani mwanadamu ampokee Kristo mpaka ampokee Roho Mtakatifu. It's the only the baptism of the Holy Ghost that can change the life of a man and make him a new creature. That is what the prophet is saying. And the prophet is saying here, until that old carnal Adamic nature is killed in a man, and only the baptism of the Holy Ghost that can take away that sinful Adamic nature in the heart of a man, and then he himself, he start dwelling in a man. He is the one to kill that nature. And then we see the prophet say here, he is still a sinner. Na ndio unaona wakati watu wanadanganyika ya kwamba wamezaliwa mara ya pili na wamepokea Roho Mtakatifu, watu hao hata wawe wahubiri, watu hao hata wawe wazee wa kanisa, hata wawe wachungaji, hata wawe wadhamini, hata wawe mashemazi, watagaagaa katika dhambi, wataleta aibu katika imani hii, wataleta aibu katika imani, katika neno la Bwana, katika jina la Bwana, na wameleta aibu katika makanisa ya ujumbe. Ndio unaona hata makafiri wa dini wanashangaa sisi tunasema tunaamini kitu gani, na ili hali hakuna tofauti yao na sisi. Nabii nitakuonyesha siku tutakuja hapa baadaye. Yeah? Anasema ati watu hawa wanasema ya kwamba wameokolewa na ni waizi na ni wadanganyifu. Oh, I think I get that quote and give it to you. Yeah? Kwa neema ya Mungu naomba nipate hiyo nukuru nikuletee. Yeah? Naomba nipate hiyo nukuru nikuletee. Na anyway, I was not to preach this. I was not to preach this. Imenikujia tu. Anyway, let me tell you where it is, because kuanza kuisearch hapa na imenikujia tu na naona nitapoteza mwelekeo na nipoteze dakika zangu nyingi nikielekea njia hiyo. It is in the message, The Restoration of the Bride Tree. The prophet said, Ya kwamba wanacheza nyimbo kama ulimwengu, wanafanya kama ulimwengu, wanaiba, wanafanya usherati, wanafanya usinifu. Wakati wanatoa matunda yao, unaona mazao yao, matokeo yao, wanafanya kama ulimwengu, na ulimwengu unawaangalia, unasema hakuna tofauti ya watu hawa wanadai kuamini ujumbe na sisi. Hiyo ni mambo tutaongelea sana. Sitaki kwanza kuongea mambo ambayo sijafikia. So wakati ambapo tunaona Roho Mtakatifu ameingia ndani ya tunaona wakati Yesu Kristo alipokufa msalabani, sasa Roho Mtakatifu angeweza kuingia ndani ya mwanadamu. Kwa sababu gani? He can now come to the believers and kill that Adamic sinful nature, and he get in the heart of a man, and then he start to take the control of the life of man. And the prophet has said that is the time then the Holy Ghost or the action or God himself can live in a man. Sasa wakati Yesu Kristo alipokufa msalabani, akakufa na akafufuka, akaenda akarudi mbinguni, tunaona ya kwamba jambo ambalo nilikuwa nimekuambia hapo awali lilikuwa limetendeka, ni ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliweza tu kulipa gharama ya ukombozi. Na sasa kitu ambacho kilibakia ni aje kudai aliyewakomboa, kwa sababu kufa msalabani kulilipa gharama ya wale ambao anakomboa. Sasa lazima aendelee kuwaita waliokombolewa, kwa sababu waliokombolewa wangali mateka, wangali mateka. Kufa msalabani ni kulipa gharama ya ukombozi ya watoto wake, lakini sasa lazima aendelee kuwaita wale ambao amewakomboa na kuwarejesha katika ushirika wake. Ndipo tunamuona ya kwamba jambo la kumpokea Roho Mtakatifu, jambo la kumpokea Roho Mtakatifu ilikuwa ni Mungu mwenyewe, kwa sababu hangeendelea, amekufa, amefufuka, kukuja kuendelea kufanya kazi ya kudai ama kuwaita wale ambao amewalipia gharama pale msalabani. Angefanya kazi hiyo katika mfano wa Roho Mtakatifu, na kwa hivyo lazima angetafuta makao, lazima angetafuta makao, kwa sababu mwili samahani, aliyokuja nao ulikuwa ni mwili wa kutumiwa kuwa kafara kwa ajili ya wokovu na ukombozi na msamaha wa dhambi zetu. Na kwa hivyo angetoka katika maskani hiyo, alikuwa aje aingie katika maskani yake ambaye alikuwa analipia gharama ili aendelee na kazi ya kuwaita waliokombolewa. Ndio unaona wakati Yesu alipokufa na akafufuka, hakuhitaji kuja tena na mwili. Sasa kusema wewe Njoroge, wewe Atieno, wewe Akech, wewe nani, nimekukomboa. Alihitaji sasa, kwa sababu alitaka arudi ndani ya mwanadamu, aendelee na kazi aliyonuia kuifanya pale shambani mwa Edeni. Wakati alilipa gharama ya ukombozi, sasa ako na uwezo, ako na nguvu na mamlaka, ako na kibali cha kumwambia shetani, ondoka sasa katika maisha ya mwanadamu. Na ndiposa tunaona hiyo ndiyo iliwezesha watu 120 kumpokea Roho Mtakatifu, mitume wa Bwana Yesu Kristo wakiwa pale. Walipompokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekosto, kama vile tulivyoona, walimpokea Mungu mwenyewe. Walipompokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekosto, walimpokea Roho Mtakatifu. Na ndio unaona Yesu Kristo, ijapokuwa maandiko inasema katika kitabu cha Luka 24:44, kuwasoma hapo, ya kwamba ijapokuwa Mungu alikuwa amefungua akili ya mitume wakaweza kuelewa maandiko, hangewaruhusu waende kufanya kazi ya kuhubiri Injili mpaka wajazwe na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Mpaka Mungu awe amerejea ndani yao Hii itakushangaza sana. Hakuna mtu anaweza kumuita mwingine aje katika ufalme wa Mungu. Wewe unaweza kusema mimi nimehubiria ndugu fulani akaja katika ufalme wa mbinguni, nimehubiria ndugu fulani akaja katika. Ndio, ni Mungu alikuwa anafanya kazi hiyo akiwa ndani yako, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba walipokuwa katika kitabu cha Luka, kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 19, maandiko inasema hivi: So then the Lord had spoken unto them, he was so then after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven and sat on the right hand of God. And they went forth to preach everywhere, the Lord working with them and confirming the word with the signs following. Ati wakati Mungu alipokuwa, Bwana alipokuwa amenena maneno haya, akatwaliwa akaenda mbinguni na akakaa upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Na wao wakaenda wakahubiri Injili mahali popote, kila mahali, Bwana akifanya kazi pamoja nao na kuthibitisha neno kwa ishara zilizowafuata. Kwa hivyo ni nani aliyekuwa anafanya kazi katika mitume ama matendo ya mitume ni nani? Mimi kwanza saa hii na ufunuo nilionao siwezi kusema ni matendo ya mitume, naweza kusema matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume. Mimi kama ni mimi ninaandika, ningeandika hivyo sababu niko na ufunuo wa neno la Mungu. Tumepata ufunuo kama kulioko ule ulikuwa na mtu ambaye anaitwa Luka aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ilikuwa si matendo ya mitume, ilikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mitume, ama kwa njia nyingine Mungu pamoja na mitume wakifanya kazi ya kuwaita wapendwa wengine. Ndio sababu unaona matendo anayoleta Roho Mtakatifu na matokeo anayoleta Roho Mtakatifu akija ndani yako ni kuwaita wapendwa, ni kuwaita wandugu ambao Bwana alilipia gharama ya ukombozi pale msalabani Calvary. Na unaona ya kwamba nabii wetu anasema kitu hapa kuhusu jambo hilo. Anasema hivi katika ujumbe, "What was the Holy Ghost given for?" Paragraph 30. He said, "And in the cool of the evening he would come down and commune with them." That is the Garden of Eden. Katika machweo ya jioni Bwana angekuja na kuwa na ushirika pamoja nao. Nani? Adamu na Eva. And there he lost that fellowship. Ati, na hapo Adam alipoteza hiyo ushirika. And because of sin would not let him do it. Na kwa sababu ya dhambi haisingemruhusu Mungu aendelee na hiyo ushirika aliyokuwa nao na watoto wake shambani mwa Edeni, wakati alipokuwa anawatembelea kila jioni na kuwa na ushirika na watoto wake. Ati kwa sababu ya dhambi mwanadamu akapoteza huo ushirika, na Mungu hangeendelea kuwa na huo ushirika na mwanadamu kwa sababu dhambi ziliingia kwa mwanadamu. Samahani. Kwa sababu dhambi zikaingia kwa mwanadamu. Kazi ya kuhubiri hapana machezo. Kwa sababu dhambi zikamwingilia mwanadamu, ule ushirika pale shambani mwa Edeni ukakatishwa. Huo ushirika ulikuwa umeendelea siku gani? Na mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Siku ya saba mwanadamu na Mungu wake wakastarehe katika sabato ya Mungu. Ni wakati huo ushirika ulikuwa unaendelea, mwanadamu akiwa katika sabato ya Mungu shambani mwa Edeni. Lakini wakati mwanadamu alipoanguka, hiyo sabato akatoka ndani yake, Ule ushirika akatoka ndani yake kwa sababu dhambi ziliingilia mwanadamu. And there he lost that fellowship because sin would not let him do it. And when he was made flesh and dwelt among us, in order that he could come back again to man. Oh, sikiza hii. Na wakati Mungu alipofanyika mwanadamu ili akaweze kurejea tena kwa mwanadamu and live in a man. So God was made flesh and dwelt among us so that first in that flesh he would pay the price of redemption for a man, so that he can come back in form of the baptism of the Holy Ghost and dwell in a man. Because of sin would not let him do it, and then he was made flesh and dwelt among us in order he could come back again to a man and live in a man and restore man to the state of communion with him again and give him back his God-given right. That is what he did. That was the purpose of the Holy Ghost. It is the Father again, God the Father dwelling in you, working out his plan to finish the plan of redemption, working through you, making you a co-worker with him, giving you a place, giving you a part for your fallen lost brother and sister, and giving you his spirit and his love to go and hunt the lost as he did in the Garden of Eden. Adam, Adam, where art thou? That was the Holy Spirit. That is what the Holy Spirit does to a man or a woman when it strikes in their heart and it takes its abode. There is a thirst and a hungering for the lost soul. That is what's the matter with the meeting today. There is not enough spirit to touch in, to go into the souls that are lost and are dying. It is more to make a name or a church or a building or a denomination instead of a soul winning program. How pitiful. Oh, na pia anasema basi, anasema ya kwamba wakati Mungu alipokuja katika mwanadamu, ama wakati Mungu alipokuja katika mwili na akakaa pamoja nasi na akasulubishwa, ilikuwa ni Mungu akitafuta njia ya kurejea tena kukaa katika ndani ya mwanadamu na kumrejesha katika ule ushirika aliyokuwa nao. To give him man, to get, it was to restore man to the state of communion with him again and give him back his God-given right. That is what he did. That was the purpose of the Holy Ghost. It is the Father again. The Holy Ghost was not the third part of God or the third person of God. It was the same, same God. It was the prophet here is saying that was the purpose of the Holy Ghost. It was the same Father again. God the Father dwelling in you, working his plan. It is not you actually. It was God in you working out his plan of redemption, working with you, giving you a praise. Ati huyu ni Mungu Baba akiwa anakaa unapompokea Roho Mtakatifu. Sasa tumeanza kuona matokeo na matendo ya Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako. Roho Mtakatifu anapokubatiza, Mungu anapokuja ndani yako. Na pia anasema hii ndio ilikuwa sababu ya kupeanwa kwa Roho Mtakatifu. Ni Mungu Baba akiingia na kukaa ndani ya mwanadamu na kuendeleza kazi yake ambayo hakuwa ameimaliza ya mpango wa ukombozi, akifanya kazi ndani yako na kukufanya wewe kuwa mfanyikazi mweza pamoja na Mungu, akikupa nafasi wewe mwanadamu kuwaendea ndugu zako na dada zako ambao wangali wamepotea. Na nabii anasema hiyo ndiyo sababu ya kupeanwa kwa Roho Mtakatifu, na ni kuenda, it is to go and hunt for the lost as he did in the Garden of Eden. Adam, Adam, where thou art. Ati ni kuendea wa zile nafsi ambazo zimepotea, kama vile Mungu alifanya pale shambani mwa Edeni alipomtafuta Adamu, Adamu uko wapi? And that is what the Holy Spirit does in a man or a woman. Ati hicho ndicho Roho Mtakatifu anafanya anafanya wakati anapokuja ndani ya kila mwanaume na kila mwanamke. When it strikes in their heart and it takes its abode there, and there is a thirst and hungering for the last soul. Wakati Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mwanaume, ndani ya mwanamke na kuchukua mahali pake pa kukaa, Biblia anasema ya kwamba kunatokea na kiu na njaa ya kutaka kuokoa nafsi za wandugu na wadada waliopotea. That is what the matter with the meeting today. There is no spirit to touch in there to go for the soul that are lost and dying. Na ndio sababu katika mikutano yetu siku ya leo hakuna njaa ya kutosha na hakuna Roho Mtakatifu wa kuingia pale ndani na kugusa nafsi zetu, tuendee wandugu na wadada ambao wamepotea na nafsi zao zinakufa. Na pia nasema kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu, ile kazi tunafanya ni kujitengenezea majina na kutengeneza makanisa kubwa na manyumba kubwa na madhehebu kuliko kuendea nafsi, kuliko kuwa na mipango ya kuendea nafsi ambazo zimepotea. Nabii anasema how pitiful it is that today there is not enough spirit to touch, to go into there for the soul of the lost and for the dying. It is more to make a name or a church or a building or a denomination instead of a soul winning program. Ndio unaona makanisa yetu, kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu kutoka mibarani kwenda kiti cha nyuma, basi kanisa hilo haliwezi kuwa na mipango ya kwenda kuhubiri Injili kwa ajili ya kuokoa wandugu na wadada ambao wangali kule. Na unajua hakuna unyakuzi, hakuna kwenda mbinguni mpaka wao wa mwisho aje, kwa sababu wa mwisho wao akija ndipo hapo tunapata kwenda katika mbinguni. You know, we are not going anywhere. There is no rapture until the last one comes. Nani atamwendea? Nani ataendea huyo wa mwisho? Ni wandugu na wadada ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, ambao wako na njaa na kiu ya mambo ya Mungu, wako na njaa na kiu wa mwisho aje ili tuende mbinguni. Ulimwengu huu si mahali petu pa kukaa. Ulimwengu huu umejaa shida, umejaa magonjwa, umejaa dhambi, umejaa maovu, umejaa maafa, umejaa magonjwa, umejaa mambo ambayo ni ya dhiki na masaibu, ni ya uchungu kwa mwanadamu. Mahali hapa si kwetu. Oh, wa mwisho akiingia, wandugu na wadada ambao wako hai saa hii wakipata ubatizo wa Roho Mtakatifu, matokeo na matendo ambayo Roho Mtakatifu atafanya ni kama yale aliyofanya alipoanguka siku ya Pentekosto, wakati Petro alipotoka nje, wakati Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu, hakuenda kujenga kanisa kubwa, hakuenda kujitengenezea jina kubwa. Wakati Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu, hakuenda kutafuta pesa fungu la kumi kubwa na nono. Wakati Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu, aliendea wandugu na wadada ambao walikuwa ni binti na wana wa Mungu, ambao walikuwa majina yao yako katika kitabu cha mwanakondoo cha ukombozi, na hawakuwa wamejua pale Yerusalemu, akaita watu 3,000. Siku ingine maandiko inasema akaita watu 5,000. Siku ingine maandiko inasema akaenda na Yohana, wakaenda wakakutana na Filipo kule Samaria, wakaekelea watu roho wa mikono yao, Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Kanisa la Mungu likaendelea kuongezeka. Walianza wakiwa watu 120. Siku ya Pentekosto watu 3,000 wakaingia katika ufalme wa mbinguni, baadaye watu 5,000 wakajaza. Siku chache sana. Je, unaona sasa? Ni changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana. Kanisa letu la Jericho liko na miaka zaidi ya 32. Mimi mwenyewe niko na zaidi ya miaka 26 7, na nilikuta watu pale wakiwa wangali pale wamemaliza miaka 7 ama 10. Na ninaona ya kwamba wakati Roho Mtakatifu anapokuja kanisa, saa hii tunapigania waaminio, kutoa waaminio kanisa hili kuwapeleka katika kanisa hili. Tunapigania washirika.
Wachungaji tulioko saa hii ni kupigania, tunapigania washirika. Vile nitatoa washirika kutoka kanisa hili niwalete katika ushirika wangu, nitoe washirika wengine kutoka kanisa hili niwalete kanisa langu. Ama wewe unatoa washirika katika kanisa langu unapeleka kanisa lako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija, hata washirika Mungu ndiye atakupea. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ndiye ataita washirika waje chini ya huduma ambayo Mungu alikupea. Mungu alianza na watu 120. Baada ya hubiri moja tu, nafsi 3,000 zikaja kwa Mungu. Kanisa la Mungu likawa na watu 3,120. Siku ingine, na sio siku nyingi zilizopita, maandiko inasema baadaye watu 5,000 wakajiongeza kwa watu 3,000. Kanisa la Mungu likawa na watu 8,120 baada ya sio siku nyingi, hata sijui ni majuma ngapi. Na sasa tunang'ang'ania washirika na makafiri, watenda dhambi, ndugu na dada zetu ambao ni waaminio, wangali wanagaagaa katika dhambi. Na sasa what we are doing, we are doing the fishing in the basket, fishing in the basket. We are fishing in the basket. When we are supposed to go to the world and fish our brothers and our sisters who are still wallowing in sin and bring them into the church and bring them back to the kingdom of God and let them fill with the baptism of the Holy Ghost and receive the seal of redemption. We are fighting for the already brothers and sisters that we have in our churches who are not even filled with the baptism of the Holy Ghost. They are stealing, they are lying, they are still committing adultery and fornication. They are smoking and drinking. They are playing snooker and they are playing pool. Why? Because they are not born again. They are not filled with the baptism of the Holy Ghost. Why? Because they are not yet in the kingdom of God. If they die in that condition, I want to tell you, they are going to hell. Wakati Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu, biashara ambayo tunaona inafurahisha yeye ni ya kuendea wadugu na wadada ambao wamepotea. Filipo alipojazwa na Roho Mtakatifu aliteremuka Samaria. Biashara ambayo tunaona akienda kufanya huko sio kutafuta fungu la kumi na sadaka na kujenga kanisa kubwa huko Samaria, bali ni kuona ya kwamba wadugu na wadada walionuiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni wamekuja na wameingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tunaona hiyo ndio kitu ambacho kinafanyika wakati tunapompokea Roho Mtakatifu. Unaona, nabii anasema katika ujumbe mwingine unaitwa The Breach Between the Seven Church Ages and the Seven Seals, paragraph 244. Now he has the title deed to the redemption, and he sits in it in his heart. Mediation is done now. He has it in his heart. Remember, it has been in the hand of God all the time, but now it is in the hand of the Lamb. And now, watch. Unaona, nabii anasema ya kwamba ile kitabu, ile title deed ambayo Adamu alipoteza shambani mwa Edeni na ikamrudia Mungu na ikawa imekaa miaka 4,000 katika mikononi mwa Mungu ikigojea mpaka kuja kwa Yesu kulipa gharama ya ukombozi kufanyike pale msalabani Calvary. Wakati sasa Yesu Kristo alipokufa msalabani, na kulikuwa na swali lilikuwa linaulizwa, tutaona hiyo baadaye. Miaka 4,000 tangu mwanadamu alipoanguka, who is worthy to go and pay the price of redemption and come back and take this title deed and take this book of redemption and break them seven seals and call the names of the redeemed? Who is worthy to do that? There was no angel. Adam was there, he could not do it. Noah was there, he was a drunkard. Abraham was there, he was a liar and an adulterer. Moses was there, a man with a quick anger. There was nobody. And God said, I myself, I am going to be a man in the world and die for the man and pay the price of redemption and then redeem man back to myself. And that happened when Jesus died on the cross. That is why the prophet is saying that now the title deed of redemption It is now in the hands of the Lamb. Kwa sababu mwanakondoo alipokufa pale msalabani, alipoenda, tutaweza kumuona tukiendelea na ujumbe huu. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani na akaloa damu kwa sababu ya kule kuangikwa, alipoangikwa pale msalabani, alikuwa anatoa damu na kichwa chake na mikono yake na miguu yake na ubavu wake. Alikuwa ni mwanakondoo aliyekuwa amesemwa na Yohana, mwangalieni mwanakondoo aliyemwaga damu, ama mwanakondoo atakayeondolea ulimwengu dhambi zake. Wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, mwanakondoo aliyeloa damu, aliyekufa aliyekiwa ameloa damu, akafufuka, alienda kwa kiti cha babaye, alienda kwa, tutaona hivyo katika kitabu cha Ufunuo 5, alienda kwa yeye aliyekuwa amekalia kiti na alikuwa na kitabu kiliokuwa kimefungwa na mihuri 7. Alienda kudai hicho kitabu kwa sababu ni yeye aliyeonekana mwanakondoo aliyeloa damu, akiitisha hicho kitabu kwa sababu amelipa gharama sasa ya kuchukua kitabu kile ambacho Adamu alipoteza shambani mwa Edeni, na majina yetu yalikuwa katika kile kitabu, na sasa akavunja mihuri ili akaite walio majina yao yaliyoko ndani yao pale, na tunajua ilikuwa ni majina yetu, ilikuwa ni majina ya bibi harusi yaliyokuwa yameandikwa pale, na hicho kitabu ni kitabu cha ukombozi. Na sasa nabii anasema kilikuwa mikononi mwa mwanakondoo. And now watch, the title deed of redemption of all creation is in his heart, is in the heart of Jesus Christ the Lamb. And he come to claim it back for the human race, not to claim it back to the angels, claim it back to the human, which it was given for, to make sons and daughters of God. Bring them back to the Garden of Eden, everything they lost, the whole creation, the trees, the animals, and everything else. Ati nabii anasema ya kwamba sasa, ati ya kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani alilipia gharama ya kile cheti miliki, na wakati alipoenda kwa yule ambaye alikuwa na kile cheti akamwambia nipe, kwa sababu tutaenda katika Ufunuo 5 tutasikia ya kwamba kulikuwa na sauti ilikuwa inasema, nani anayeweza stahili kuchukua hichi kitabu cha ukombozi na kuvunja mihuri yake 7 ili kuachilia majina ya waliokombolewa. Nilikuambia kukufa msalabani ni kazi moja, na sasa kwa sababu ilikuwa ni kulipa gharama ya ukombozi, sasa anaenda kuchukua kitabu chenye majina ya waliokombolewa, waliolipiwa gharama. Na sasa kupitia kwa kuhubiri Injili anaenda kuwaita yale majina, na tunaona ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa akaijitia 120. Na wakati Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu akajiitia 3,000, akajiitia 5,000, akaenda akiwa ndani ya Filipo kule Samaria, akajiitia mji wa Samaria. Akaenda akiwa ndani ya Petro akajiitia Kornelio na kundi kubwa. Akaingia ndani ya Paulo akamfanya mtumwa kwa sisi watu wa mataifa, tukaanza kupata kibali cha neema cha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa ndugu zangu na dada zangu, tunaona ya kwamba wakati Yesu alipokufa msalabani, na tunaona ya kwamba baadaye akaonekana katika kiti cha enzi akichukua kitabu cha ukombozi ili kuvunja ile mihuri, ili majina ya walioteuliwa, waliochaguliwa, waliojulikana na Mungu, waliokuwa majina yao yameandikwa katika kitabu hicho cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, majina yao yakaweze kuitwa. Tunajua ya kwamba majina yetu yalikuwa katika hicho kitabu. Nabii anasema hivyo. I can give you a quote for that. It was our names. Our names was in there. Majina ni majina yetu yalikuwa hapo yameandikwa katika kitabu. Ni majina yetu yalikuwa yameandikwa hapo katika kitabu hicho. You see the prophecy in the first seal, which was preached in 1963. You see, the book actually was planned and written before the foundation of the world. This book, the Bible, was really written before the foundation of the world. And Christ, being the Lamb, was slain before the foundation of the world.
And the members of his bride, their names was put in there in the Lamb Book of Life before the foundation of the world, but it has been sealed up. Yeah? Ati unaona hichi kitabu majina kilipangwa na kuandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na hiki kitabu ambacho ni Biblia kiliandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na Kristo ambaye ni mwanakondoo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na washirika, the members of his bride, na washirika wa bibi harusi wake, their names were put in the Lamb Book of Life before the foundation of the world. Na washirika wa bibi harusi wake majina yao yaliandikwa katika kitabu hicho cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. But it has been sealed up. Lakini kitabu hicho kilikuwa sasa kimefungwa na ile mihuri saba. And now it is being revealed whose names were in there, all about it. What a great thing. John, when he saw it, he said, everything in heaven and everything underneath and everything on earth, everything had him saying, Amen, and blessed and honor. He just was really having a good time, for the Lamb was worthy. You see, wakati Yesu Kristo alipatikana ya kwamba anastahili, kwa sababu tayari alikuwa hapa duniani amelipa gharama ya ukombozi wetu. Alipoenda mbele ya kiti cha enzi, akatoa kile kitabu ambacho kilikuwa na majina ya washirika wa bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo. Majina yao yalikuwa yameandikwa ndani pale. Sasa lakini kitabu kile kilikuwa kimefungwa na ile mihuri saba. Katika masomo yetu yanayokuja tutaona vile mwanakondoo ataenda kuchukua kile kitabu na kuvunja ile mihuri saba ili aachilie majina, ili sasa aje hapa duniani akaite majina ya wale ambao wako ndani pale. Na hiyo ndiyo jambo ambalo lilikuwa linaendelea wakati Petro alipojazwa na Roho Mtakatifu, wakati Filipo alipojazwa na Roho Mtakatifu, wakati Paulo alipojazwa na Roho Mtakatifu, wakati Irenaeus alipojazwa na Roho Mtakatifu akaendea watu wa wakati wake, wakati Martin alipojazwa na Roho Mtakatifu aliendea watu wa wakati wake, wakati Koluba alipojazwa na Roho Mtakatifu akaendea watu wa wakati wake, wakati wa Luther alipojazwa na Roho Mtakatifu akaendea watu wa wakati wake, wakati wa Wesley alipojazwa na Roho Mtakatifu akaendea watu wa wakati wake, wakati Elijah Brother Branham alipojazwa na Roho huyo Mtakatifu akaendea watu wa wakati wake. Na sasa ni wakati wa bibi harusi ambao ni wewe na mimi tunayeishi. Ndugu yetu alileta ujumbe na akapumzika mwaka wa 63, lakini sasa kazi ya kuita huu bibi harusi wa saa ya 11 unapofanyika, ni wewe na ni mimi tumpate Roho huyu Mtakatifu, tuendee ndugu wetu na wadada wetu ambao wangali wanagaagaa katika dhambi katika ulimwengu, ili waje tuende katika unyakuzi, kwa sababu asipokuja yule wa mwisho hatuwezi kwenda mbinguni, hatuwezi kwenda katika millennium, hatuwezi kurudi katika sabato ya Mungu, hatuwezi kurudi katika ufalme wa Mungu. And we can only go back to the kingdom, we can go back to the Sabbath of Lord when we got back to the millennium. And you know that is after the rapture, and that is after the Lord's Supper. Then we come here in the grand millennial reign so that we can be able to continue to live here. So we know that ya kwamba hiyo ndiyo kitu ambacho kimekuwa kinaendelea, ya kwamba wakati Petro alipoanza kuita wateule, tunajua ya kwamba walifika mahali wana wa Israeli wakakataa ujumbe, wakakataa Kristo, wakamuua, wakamsulubisha. Na hata wakati Mungu alipokuwa anafanya kazi hiyo akiwa ndani ya Petro, tunamuona Petro alikuwa si mtu anayetaka kwenda kuhubiria watu wa mataifa, alitaka haswa kuhubiria watu wao wana wa Israeli. Ndiposa unaona hata wakati alikuwa anahudumiwa na Mungu na kunyonyeshwa na Mungu kupitia maono yakishuka kutoka mbinguni ya kwamba Mungu amekubali hata watu wa mataifa, amewaita watu wa mataifa kwa ajili ya jina lake. Unaona, alikuwa anajifanya ya kwamba wakati yako na watu wa mataifa Waisraeli hawajui. Wakati yako na watu wa mataifa wa Israeli, mataifa hawako. Na akaambiwa na Paulo, hauwezi kufanya unafiki wa aina hiyo, kwa sababu Mungu ambaye tunahubiri, Kristo ambaye tunahubiri sasa ni Mungu wa Wayahudi na ni Mungu wa watu wa mataifa, na akamweka Paulo awe mjumbe kwa watu wa mataifa. Ndugu yangu na dada yangu, nakuambia tukimalizana na ujumbe huu ambao tumerejeshwa ndani yake, wa mwisho akiitwa, wa mwisho kama ameingia, sisi tutakwenda katika unyakuzi. Na injili hii hii itaendea watu wa Israeli kuita the 144,000. And we know when the gospel is finished calling the last one of the Gentile bride, this same gospel will go back to call the Jews, the 144,000. That's what the prophet say, that when is the gospel going back to the Jews? It is going to the Jews when the days of the Gentile is finished. Katika ujumbe ambao unaitwa The Revelation, inapomalizia sababu siwezi kuongea mambo yote leo. The prophet say, in the message, The Revelation of Jesus Christ, which was preached in 1960, paragraph 312. Now, when is the gospel returning to the Jews? When the days of the Gentile is finished. When is the gospel returning to the Jews? The prophet is saying, now, when the gospel is not returning to the Jews, it is when the days of the Gentile is finished. The gospel is ready to go back to the Jews. Oh, if I could just foretell you a little thing that is fixing to happen right here. See, right in this day, you see, it is fixing to happen. We get into the church age, and this great thing is fixing to happen. We'll carry over to Revelation 11 and pick up those two prophets, Elijah and Moses, returning back for the Jews. We are ready for it. Everything is setting in order. Just ready. This gentle message, as the Jew brought it to the Gentile, the Gentile will take it back to the Jews again, and then the rapture will come. And now, remember, this is here coming that after the tribulation. The church does not go through the tribulation, we know that. The Bible says so. Unaona, nabii anasema ati injili ni lini inarudia Wayahudi? Ni wakati nyakati za watu wa mataifa zimeisha. Na nyakati za watu wa mataifa, kumbuka, zimeisha. Na zimeisha na kuja kwa Waisraeli kuja katika nchi yao na kufanyika taifa ili kumgoja Masihi hapo akuje kuita 144,000 wale ambao ni Wayahudi wanaokolewa kama taifa, wakati injili inaporejeshwa kwao na Musa na Eliya. Na pia nasema inarudia Wayahudi siku gani? Inarudia Wayahudi wakati nyakati za watu wa mataifa zinaisha, na kikomo cha kuisha kwa nyakati za watu wa mataifa ni wakati bibi harusi wa mwisho atakayeingia. Basi God has finished with the Gentile. And we know the price for that last one to come is already paid. The only thing that is remaining is the gospel to be preached by the bride of Jesus Christ, who is living after the opening of the seals, because he is the final voice of God to the final age, to call the last one to come in, and then the rapture will take place, and the tribulation will set in, and the gospel go back to the Jews. Oh, we are living in that time. Sasa huu ni wakati, ndugu dada, wewe unatakiwa kuwa unatafuta kumtafuta Mungu akae ndani mwako, kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni Mungu alisema, mimi ndiye njia na mimi ndiye ufufuo na mimi ndiye uzima wa milele. Oh, umupate Kristo sasa, ambaye ndiye njia ya mbinguni, ambaye hata ukifa ni yeye atakufufua. Yeye ndiye ufufuo na yeye ndiye uzima wa milele. Wandugu na wadada, kitu ambacho tunatakiwa kuwa tunafanya saa hii, kwa sababu mimi nimemaliza, niko mitamboni na sina wakati mwingi wa kukaa mitamboni, na kuambia ndugu yangu, dada yangu, kitu unatakiwa kufanya saa hii, wakati hata Mungu ametuletea wakati wa kutosha na ugonjwa huu wa corona. All things work together for good. To me, watu wanayumba yumba, watu wanasema hatuna sasa biashara mnaofanya na kutafuta pesa.
Sasa mimi napata pesa kutoka wapi? Wahubiri wanalia, wanasema makanisa ifunguliwe kwa sababu tulikuwa tunapata kitu kupitia makanisani mwetu, na sasa makanisa imefungwa. Oh, makanisa imefungwa na tunaomba serikali itupe kitu kwa sababu sisi tunakula kama makanisa. Sasa makanisa imefungwa, wahubiri wa pesa wako katika shida, wanalia kwa sababu kufunguliwa kwa makanisa ni kupata chakula. Lakini tunaona kazi ambayo tunatakiwa sisi kufanya tukiwa kanisa la Mungu ni kutafuta wadugu na wadada ambao wangali wamepotea. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunatakiwa tunafanya saa hii. Na korona imetupa nafasi ya kufungiliwa, ya kuwa na nafasi nyingi, si ya kumangamanga ukitafuta hiki na kile kingine. Yeah. Ni wakati wa ambao ni wa kutafuta ushirika wako na Mungu, ni wa kujua wewe unaitishana namna gani na Mungu wako, na uwe na Mungu ndani ya nafsi yako ili hata kama utaenda na hii korona, kwa sababu hii korona inaweza kufyeka waaminio pia. Na hiyo si kusema ati tukifa na korona sisi sio waaminio, ijapokuwa tunaomba tusifike hapo. Lakini hata kama mmoja wetu wataenda, hata kama ni wewe ama mimi niende, hiyo haisemi ya kwamba sisi hatujaamini Mungu. Hiyo ni kusema ya kwamba ilikuwa imepangwa tutaenda kwa hii njia, na hiyo si kusema sisi sio waaminio, tutarudi kwa Mungu wetu. Lakini kama itakubeba, na si ufanye juhudi, si ufanye jitihada saa hii, uwe umempata Mungu atakayekutoa kaburini akupe uzima wa milele. Mungu akubariki, Mungu aendelee kukulinda, na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Neno litaendelea. Hebuni tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, sasa tumejua ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuja kwa mwanadamu mpaka mwanadamu akombolewe kwanza. Bwana wetu wa mbinguni, tunajua wakati Roho Mtakatifu anakuja kwa mwanadamu ni kumaanisha ya kwamba mwanadamu amekombolewa, kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe ni muhuri wa ukombozi. Anapokuja ndani yetu ni kututia muhuri ya kwamba tumekombolewa, na kwa hivyo tumekombolewa mpaka siku ya ukombozi wetu. Na kwa hivyo hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kututotoa katika ukombozi na wokovu wa Mungu ambao umeletwa ndani yetu na kupigwa na muhuri, na Mungu kuja ndani yetu, kukaa ndani yetu, huku Mungu akiendelesha kazi yake ya ukombozi ya kuwaita wandugu na wadada ambao wangali wanagaagaa katika dhambi ulimwenguni. Na tunajua ya kwamba Mungu akikamilisha kazi hii ya kuwaita ndugu na wadada, binti na wana wake ambao wangali ndani ya dhambi na ndani ya ulimwengu, akitutumia sisi kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunajua pale unyakuzi utatendeka wakati wa mwisho akiingia, nayo injili hii itarudia watu Wayahudi na kuita wale 144,000 ambao ni Wayahudi waliokusudiwa kuingia uzimani wa milele baada ya kuvunjwa kwa mihuri. Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakuomba utusaidie. Tunakuomba usaidie wadugu na wadada wakati hii ugonjwa umekuja kuwaleta katika hali ambao wanaweza kuwa na wakati mwingi wa kutafakari juu ya ushirika wao na Mungu. Bwana, naomba ukawazungumzie na pia ukawashawishi wakutafute ili ujae ndani ya nafsi zao. Hata kama wanaweza kutoka ndani ya ulimwengu huu, utawatoa katika makaburini, utawaweza kuhuisha miili yao hata wakiishi mpaka siku ya kuja kwao, na kuwabadilisha na kuwavalisha miili ingine na kuwaita waliokufa na pamoja kuwaita katika karamu ya mwanakondoo kwa njia ya unyakuzi. Na baadaye, baada ya unyakuzi, tutakuja kukaa hapa duniani katika sabato ya Mungu, katika ufalme wa Mungu. Na hivyo baadaye tutahukumu ulimwengu na kurudi kuendelea pale Eden kama ilivyonuiwa na wewe ulipokuwa na mpango wako kabla ya kuanguka mwanadamu. Bwana, tuwaomba usaidie kutia hilo na kulififia ndani ya maisha ya bibi harusi ambaye anaishi wakati huu. Naombea washirika wote, uendelee kuwalinda, uendelee Bwana kuhifadhi maisha yao, si kwa sababu ya ulimwengu huu, bali kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wajalie wakaweze kuupata kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wabariki na kile ambacho wanatafuta wakati huu mgumu tunaishi Bwana, wakati ambapo biashara haziendelei, wakati ambapo hakuna pesa. Bwana, wajalie wapendwa hawa watapata chakula na cha kunywa. Ulisema utawalisha na kuwanywesha, utawalipia nyumba na utawapea kila kitu ambacho wanahitaji.
Uliwaambia watafute ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, na haya yengine yote ungewapea. Wapee hayo ambao wanatafuta ya kimwili na ya kiroho, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunaomba na kama ni wagonjwa uwapone, kama wako na haja uwapee zote, unajua haja zao, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And the church there home say amen. God richly bless you, God keep you, and God protect you till and we see you again hapa mitamboni, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.